Ni katika mwendelezo wa habari za kimichezo ambapo mpira ulikamilika uwanja wa Taifa kwa Yanga na Tanzania Prison kugawana pointi 1-1 huku dakika 5 ndizo zilizoongezwa. Yanga iliyo chini ya Luc Eymael ilianza kumenyana na Prison katika uwanja wa Taifa mchezo wa ligi kuu bara. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu Yanga ilishinda bao 1-0 katika uwanja wa Samora huko mkoani Iringa. Wakati huo huo, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Vitoto waliukosa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons uliochezwa katika uwanja wa Taifa. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema Ditram Nchimbi anatumikia adhabu ya kadi 3 za njano. Haruna Niyonzima alipata majeraha katika mchezo uliopita, huku Faisal Salum akiwa na udhuru. Yanga ilishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Tanzania Prison uliochezwa katika uwanja wa Samora, hivyo mchezo wa jana ulitarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote kutafuta ushindi. Wakati huo huo, kiungo mshambuliaji wa Yanga Mgana Bernard Morrison ameahidi kuhakikisha anafunga mabao kwenye kila mechi, akishindwa basi atatoa pasi ya bao ili timu hiyo ishiriki katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Morrison ambaye alijiunga na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo lililofungwa Januari mwaka huu, mpaka sasa amecheza mechi 5, amefunga mabao 3 na asisti 2 kwenye michuano yote. Morrison aliweka bayana kuwa alijua changamoto za ligi ni kubwa, hivyo amejipanga kuhakikisha anasaidia klabu hiyo kadri ya uwezo wake ili afanikishe dhamira ya kuiona mwisho wa msimu ikishiriki kwenye michuano ya kimataifa. Namnukuu alisema, siku zote utapohama klabu moja kwenda klabu nyingine, ugumu huwa haukosekani, hasa ukilinganisha na ulikotoka. Ukweli ni kwamba kila ligi ina uendeshwaji wake, ila kwa ligi hii ni tofauti kidogo na nilikowahi kupitia, maana kuna ushindani wa hali ya juu, lakini pia changamoto ni nyingi zaidi. Nimejipanga kuhakikisha naifungia katika kila mchezo, hasa pale tu nitakapopata nafasi ya kufunga au kutoa pasi ya bao kwa wenzangu. Na nafurahi sana kukutana na wachezaji wenye mapenzi na moyo wa ushirikiano. Hivyo kwa pamoja naamini tutafanikisha malengo haya. Tutafanikisha malengo haya, alisema Morrison ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Wakati huo huo, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara walikuwa na mchezo ugenini dhidi ya Lipuli, huku Yanga ikiwa nyumbani kwenye uwanja wa Taifa kuikaribisha Tanzania Prison ya Mbeya. Simba haijawahi kufungwa na Lipuli misimu miwili iliyopita, ila msimu wa mwaka 2017 2018 zilikutana mara mbili na zote kutoka sare, lakini ule uliopita wekundu hao walishinda mmoja na kutoka sare ya moja. Mchezo wa raundi ya kwanza walikutana Dar es Salaam mwishoni mwa mwaka jana, wekundu hao walishinda bao 4-0. Mchezo huo wa jana ulikuwa ni muhimu kwa wekundu hao kushinda na kuendelea kulinda rekodi yao, si tu kuifunga Lipuli bali pia ni kujiweka karibu na utetezi wa taji la ligi kuu, na hata kwa Lipuli ushindi unahitajika ili kujiongezea pointi na kupanda nafasi za juu. Wekundu hao wanaongoza kileleni kwa pointi 53 katika michezo 21, huku wakishinda 17, sare 2 na kupoteza 2, huku Lipuli ikiwa katika nafasi ya 9 kwa pointi 29 tu baada ya kucheza michezo 21 na kushinda 8, sare 5 na kupoteza 8. Kiufundi Simba iko vizuri kuliko Lipuli kutokana na takwimu zinavyoonyesha namna wanavyoongoza kwa kufunga mabao mengi 45 na kufungwa 11 na wapinzani wao wakifunga magoli 29 na kufungwa 26. Kwa upande wa Yanga ilikuwa ina kazi ya kuhakikisha inaendeleza rekodi ya kuwafunga Prison ili kujihakikishia nafasi ya kuwa katika mbio za ubingwa. Yanga inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 38 katika michezo 19 na Prisons ikishika nafasi ya 12 kwa pointi 25. Timu hizo zilishakutana karibu mara 10 katika ligi na kombe la shirikisho FA, na Yanga iliweka rekodi ya kushinda michezo 8 na sare 2. Hivyo ni wazi Yanga ilipambana ili kushinda. Ila Tanzania Prison siyo timu ya kubeza na ilikuwa na soka la kuvutia, kila mmoja alihitaji matokeo mazuri. Yanga ikipoteza itakuwa kwenye pressure zaidi na ingeweza kushushwa na Namungo waliotofautiana pointi 2 akiwa nyuma yake kama naye angeshinda mchezo huo. Mchezaji wa Yanga Haruna Niyonzima alisema kuwa kila mchezo wao wanaochukulia kama fainali na wanajua watakutana na upinzani mkali kutoka kwa Prison kwani wako vizuri. Mchezo mwingine ni Azam FC dhidi ya Coastal Union. Ni mchezo mgumu ambao wote watahitaji matokeo, ila Azam FC inayoshika nafasi ya pili kwa pointi 44 itahitaji kushinda, kwani ikipoteza itakuwa kwenye presha ikikimbizana na Yanga. Dakika ya 77 Ngasa aliingia kuchukua nafasi ya Banka. Dakika ya 75 Morrison alionyeshwa kadi ya njano. Dakika ya 72 Morrison alipaisha penalty. Dakika ya 70 mlinda mlango wa Prison alionyeshwa kadi ya njano na Yanga wanapewa penalty. Dakika ya 63 Kaseke aliingia kuchukua nafasi ya Tarik. Dakika ya 60 Moringa aliingia kuchukua nafasi ya Yipe. Nurdin Chona wa Prison alipata kadi ya njano dakika ya 59, huku dakika ya 54 Jeremia Juma alitoka nje, Lameki akiingia. Dakika ya 47 Yanga walifanya jaribio la kwanza. Kipindi cha pili ziliongezwa dakika 2. Dakika ya 44 Morrison alifanya jaribio kali lililompeleka chini mlinda mlango wa Prison Jeremia Kisubi. Dakika ya 39 Prison walifanya jaribio lililookolewa na Shikalo. Dakika ya 37 Lawrence Mpalile alionyeshwa kadi ya njano. Dakika ya 32 Mkandara alifanya jaribio ambalo halizai matunda, huku dakika ya 22 Juma Mkandala aliotea kwa Prison. Dakika ya 15 Shishimbi alipewa huduma ya kwanza. Ndani ya kipindi cha pili kila timu ilifanya mashambulizi na kujilinda. Dakika ya 10 Morrison alipiga kona ya kwanza ikaokolewa. Dakika ya 9 Prisons walifanya jaribio moja kali ila lilikwenda nje. Dakika ya 8 Morrison alipiga shoot ikaenda nje kwa jumla. Dakika ya 7 Moro alipeleka Majaro mbele. Dakika ya kwanza Morrison alicheza faulo akiwa ndani ya 18. Michezo mingine iliyochezwa ni Mwadui dhidi ya Namungo, Mtibwa dhidi ya JKT Tanzania, Biashara United dhidi ya Alliance, Singida United dhidi ya Ndanda FC, Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya City na Kagera Sugar dhidi ya Mbao FC.
Timu imecheza, huwezi ukasema timu imecheza vibaya. Timu imecheza vizuri, wachezaji walikuwa na composure vizuri, walikuwa wanafungua vizuri zaidi. Kipindi cha kwanza tu kilikuwa tofauti na maingizo ya wachezaji watano, umeona amebadilisha hata pace na style ya mchezo wa leo. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu kwa mchezo ujao siku ya Jumanne tuweze kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania ambao tunacheza kule Moshi Ushirika.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema bora tu macho tuelekeze kwenye FA na ligi sisi basi.
Umesema sijakusikia?
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema macho tuelekeze kwenye
Anayekata tamaa sio shabiki wa kweli, ni mamluki. Unakata tamaa vipi sasa? Kwani ukate tamaa? Mwanamume akate tamaa? Unakata vipi tamaa kwa kukosa pointi moja mbili? Unakata vipi huyo? Huyo mamluki. Mtu wa hivyo mamluki.
Mashabiki wale waliofika hapa
Mamluki hao sio kweli. Hey, unakata vipi tamaa? Sisi wenyewe tunasema nao kwa spidi, tunasema nao kwa ari. Ni part of football. Prison nzuri.
Angalia wale wachezaji ambao wamecheza mechi mbili mechi tatu nyuma. Mbona kuna mechi ambayo tumecheza vizuri tu. Hebu angalia leo rotation kikosi kimepangwa kitu kingine kabisa. Namba 3 kuna Deumu. Si pale katikati kuna vitu vingine. Yaani vitu tofauti. Hebu angalia katika kikosi ambacho kimecheza mechi mbili tatu nne kwanza nyuma.
Hapo kwa Ipe. Hauoni dogo kama anahitaji kumpa muda sababu kaja kwenye dirisha dogo?
Ipe tushampa muda sana. Yaani tumemvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Tumeshamvumilia mpaka tumechoka.
Imefika mahali tumechoka. Yaani bora ngwebo Amissi Tambwe.
Mbona bado mapema sana?
Mapema. Mechi ngapi? Mzunguko wa pili huu. Huu mzunguko wa pili huu tunaingia. Mapema ipi? Anataka mapema ipi? Labda tuanze ligi upya. Labda tuanze ligi upya aseme ndo mapema.
Hata ligi Koko usajili wake lawama apewe nani sasa?
Huu mzunguko wa pili ujue. Security. Watu wanao. Bana, swala ipe kweli kabisa tunawatia lawama. Yaani swala ipe tunawatia lawama.